Kristo, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ukimwamini Yesu Kristo utakuwa na uzima wa milele.
Wow. Mm.
Na baada ya kufufuka ama kumlaki Yesu mawinguni, kuna maisha mengine ambayo inatungojea.
Amen.
Lakini kama hujaokoka, haya maisha huwezi kuyafurahia.
Amen.
Kwa hivyo Bwana awabariki, tunawapenda zaidi, mkatafakari kuhusu ushirika wenu pamoja na Mungu, kwa sababu Yesu atakapokuja na wewe utakuwa wa kumiliki pamoja na yeye.
Amen.
Na Bwana awabariki.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Walipoamua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Kumbe badala yake walipoamua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wamefika, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Injili yahubiriwa, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wamefika, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Kama unasikia na una uhai, unaweza sema amen mzuri. Wewe uko kwa nyumba na ungali hai, unaweza kusema Yesu asifiwe. Haleluya! Siku ya leo ni siku tunasherehekea, tunasema hayumo kaburini, hayumo kaburini tena. Haleluya! Tunafurahia wengine hakutaenda kazi, tumepumzishwa na serikali kwa sababu ni holiday, ni Easter holiday.
Ah. Mm. Yes.
Wengine ni siku yenu ya kukutana na familia.
Oh yes.
Wengine wamehangaisha mbuzi mahali, wengine wamehangaisha kuku mahali,
Amen.
wakidhani wamesherehekea ya kwamba ni Easter holiday, wamekula, wamekunywa, na pale wakasema ona kanini tikoru.
Yes. Amen. Oh yes. Ah.
Hata Yesu alibadilisha pale Kana ya Galili, si Yesu bado alibadilisha?
Ah. Yes. Ah.
Wacha tuonje. Walidhani wamesherehekea, lakini tumekuja kuambia sherehe ni wale watu wamejua maana ya kifo cha Yesu Kristo.
Oh yes. Ah. Ah. Yes.
Kifo cha Yesu si kubeba msalaba.
Ah.
Kifo cha Yesu sio kusema Yesu tu ni Bwana.
Ah.
Yeah. Kifo cha Yesu sio kuua kuku. Kifo cha Yesu sio kukula mbuzi, bali ni kumtambua na kutambua damu iliyomwagika.
Ah. Oh yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Nafurahia wakati Yesu walimtesa yao yote, kabla hawajamtandika pale msalabani, walimtoa mavazi yake yote, wakamfunga, wakaanza kumsarasa viboko.
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Wakamtandika viboko. Alitandikwa viboko akiwa uchi, akagongwa ya kwanza, akagongwa ya pili, hadi 39.
Ah.
Yesu akiwa amevumilia, ndio wewe upate uponyaji, ndio wewe upate uponyaji.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Ndio tukiwaambia ewe uko na ugonjwa, wewe mgonjwa karibia, tunajua Yesu ana uponyaji wako.
Amen. Yeah.
Maana kiboko moja ililalia Yesu Kristo ni ile tenda uko nayo siku ya leo,
Yes.
na ukakubali kuja kwa Atakuondolea.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Mimi nilikuwa nimevunjika uti wa mgongo na nikawa kiwete. Washangaa waniona nina dansi kila saa, siwezi kuchoka nikimwimbia Bwana.
Oh yes.
Nikavunjika uti wa mgongo, nikawa si mtu tena, jina likabadilika, nikaitwa kiwete. Niliyekuwa natembea, niliyekuwa najifanyia kazi zangu, nikaitwa kiwete. Zaidi ya yote, wakaona sitaweza, na wakaona sitaweza kutembea tena, wala sitawahi tembea. Lakini huyu Yesu aliyetandikwa viboko akalia pale.
Oh yes.
Unapomtambua na utambue nguvu zake, wapendwa, hautalia tena.
Yes.
Alinikumbuka. Haleluya!
Amen.
Wakati Yesu alisulubishwa, baada ya kutoa damu na kuona yu karibu kufa, jambo moja alisema ni kwamba yamekwisha.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ya kwanza aliwasamehe wale walikuwa wamemtesa. Alisema awa mohera matioyo ya mareka, wasamehe, hawajui kile wanachofanya.
Yes. Oh yes.
Maana wangelijua ya kwamba hii kifo na haya mateso yatakuwa suluhisho ya mwanadamu, hawangefanya haya.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Akaomba msamaha, na akiwa amekaribia kufa akainamisha kichwa yake na akasema yote yamekwisha.
Yamekwisha.
Haleluya!
Amen.
Ugonjwa umekwisha, madharau yamekwisha.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuonewa kumekwisha, uchawi umekwisha.
Amen. Amen. Hallelujah.
Na ndio tukanyanga mahali hapa tukiwa na ujasiri, maana hakuna mchawi wa kutoka chini ya magangani aliye na uwezo juu ya yule tunayenena juu yake, maana alishinda kifo na mauti.
Hakuna. Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Wewe unayetusikia, mimi ni wenu mchungaji Peris. Yesu ni Bwana. Yesu rafiki wangu wa karibu, ninakupenda sana. Ndio maana naalika watumishi wa Bwana kutoka dhehebu tofauti waje wakanyange mchanga wetu, wanene baraka kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Waweze kuwa umeishi manguo, lakini umelaliwa na maroho uliyoyapata hapa.
Yes.
Lakini siku ya leo, kwa ajili ya umoja wa watumishi wa Bwana, umefunguliwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tumekuja kusema umefunguliwa.
Amen.
Tumekuja kukiri hakuna udini tena. Dini iliisha pale msalabani.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Ukabila ukaisha msalabani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kile tumeachiwa ni kanisa la Bwana Yesu, kanisa la msalaba, kanisa la msalaba.
Hallelujah. Yes.
Na ndio tumeleta habari njema.
Amen.
Ewe njoo kwa Yesu, atakuokoa, atakuokoa, atakukomboa na atakuponya, maana yeye ni mwema.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nasalimu jirani yangu mwingine huko. Haleluya. Mungu awabariki, Bwana awabariki.
Amen. Amen.
Hata nyinyi mnatusikia mmejificha kwa nyumba, hata kama unaweza panda huko juu ya ghorofa, si uchungulie tu na utapokea neema ya Bwana.
Hallelujah. Yes. Amen.
Mama mmoja akasema, si niguse tu, niguse tu pindo lake Yesu, la nguo ya Yesu, na nitapata uponyaji.
Oh yes. Oh God.
Si utuchungulie tu, useme imeni pamoja nasi na utapokea neema tumeibeba.
Oh yes. Jina la Yesu.
Tangulia mbele yangu ni mchungaji Mary, na ukipenda muite Mama Charles, na ni jirani yangu.
Oh yes.
Ni kusema nini? Tumefunja mipaka ya undini ndio tuweze kuambia Yesu anarudi tena.
Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapendwa, wacha tujitayarishe kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Ninataka nikaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Mwangi kwa ajili ya dakika 2 na ombee mtumishi wa Mungu Pastor Onesmus ambaye anaenda kutuletea mahubiri ya jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa
Amen.
Amen.
dakika chache Pastor Mwangi, karibu.
Haleluya. Tungepigia Yesu makofi mazuri jamani.
Hallelujah.
Yes. Hallelujah.
Kama uko na mikono yako miwili, sungepigia Bwana makofi mazuri. Unajua kama Mungu hangekuwa haja na wewe, ungetumiwa watumishi mahali hapa.
Aki.
Kama Mungu hangekuwa haja na wewe, hangetuma watu kama Yoshua, hangetuma watu kama Daudi, hangetuma watu kama Musa.
Hey. Hey. Aki.
Na ndio maana akaona ya kwamba imebaki nafasi ingine ya watu wa Mungu waweze kusikia injili ya Mungu, waweze kukombolewa.
Hallelujah. Amen.
Hakuna kitu kizuri kama kukombolewa. Glory be to God.
Amen. Glory, glory.
Hallelujah. Maana wakati ambapo umekombolewa, hapo hapo baraka za Mungu zinaanzia hapo.
Amen. Hey. Amen.
The Bible inasema ya kwamba wajinga husema ya kwamba hakuna Mungu.
Nĩguo atĩ irimũ ciugaga gũtirĩ Ngai.
Irimũ ciugaga gũtirĩ Ngai. Tera ũcio ũngĩ, irimũ ciugaga gũtirĩ Ngai,
Wajinga wanasema hakuna Mungu,
ciugaga gũtirĩ Jehova.
wanasema hakuna Yehova.
No uge gũtirĩ Jehova na mĩtugo yaku.
Unaweza sema hakuna Yehova kwa matendo yako.
No uge gũtirĩ Jehova nĩ maũndũ marĩa ũreka.
Matendo yako yanatuelekeza wewe hamjui Mungu.
No uge gũtirĩ Jehova nĩ tondũ nĩ ũragĩra kana ũkaga nyama.
Unaweza fikiria hakuna Mungu sababu hauna chakula wala nyama,
No Ngai ũrĩa ũrarĩ kuo mĩaka ĩrĩa nowe wĩkuo nginya ũmũthĩ.
lakini Mungu aliyekuweko ndiye aliyeko hata wa leo.
Ũngĩũria rũĩ rũrũ no rũkũhe ũhoro wakwa.
Hata ukauliza huu mto unaweza peana habari yake.
Nĩngwĩraga mũrũ wa ithe witũ ngamwĩra kũrĩa ndageragĩra kũrĩa ndanyuaga mũng'arĩ.
Nakwambia alikuwa anasema ule mto ulikuwa kimbilio lake wakati alikuwa anagonga, inaitwa kugonga mung'are muhio,
Mũng'arĩ mũhiũ. Ya hiyo mũng'arĩ changamoto.
na ile shangaa moto ndio alikuwa anatumia pale.
Na ndeĩraga ndĩ mwega mũno.
Alikuwa anafikiria yu sawa sana, alikuwa anajiona mzima mno kama jinsi unavyojiona nawe, maana alikuwa na ujinga ndani yake.
Na ndonaga ndĩ mũgima mũno ta ũrĩa wĩyonaga. Ta ũrĩa we wĩyonaga wĩ. Nĩ tondũ ndarĩ na ũkĩgu. Na ndirĩ kĩndũ ndagaire mũng'arĩ-inĩ ũcio.
Hakupata chochote ama hakurithi chochote kwa ile shangaa.
Kĩrĩa ndonaga kũu no mathanjĩ
Alipokuwa anaona kule ni majani majani tu na kujificha polisi wasimpate.
na kwĩhitha thirikari rũĩ-inĩ rũrũ ũrona.
Nakwambia huu mto una habari ya huu mtumishi.
Bwana apewe sifa. Na no niĩ ũyũ
Haleluya. Na ndiye huyu sasa amevaa suti.
Ngai ũrĩa kuo kĩambĩrĩria
Mungu aliyeko kuwa mwanzo
na nowe ũrĩ kuo nginyagia rĩu.
na ndiye aliyeko hata sasa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo
Aliyekuweko wakati alikuwa anatembea kule kwa mto mrefu ndiye aliyeko hata wa leo, na ndiye alimbadilisha.
noguo nowe wĩ kuo nginya ũmũthĩ. Koguo irimũ
Kwa hivyo wajinga husema kweli hamna Mungu, wanafanya mioyo yao kuwa migumu, naye shetani anawatumia roho
ciugaga gũtirĩ Ngai, cikomia ngoro, nake caitani agacitũmĩra roho wa kũmanyariraga.
wa kuwasumbua kila siku.
Ta rĩu ndũgecirie gwĩ thayũ mũno,
Usifikirie kuna amani sana sasa hivi.
ndũgecirie nyũmba ici kwĩna thayũ mũno,
Usifikirie ukaona majengo haya kuna amani.
ndũgecirie arũme arĩa me nyũmba ici mena thayũ mũno,
Usifikirie hawa wanaume waliomo ndani ya manyumba wana amani.
ndũgecirie atumia mena thoko gũkũ mena thayũ mũno.
Usifikirie hawa mama wamo hapa wana amani sana.
No kĩrĩa marabatara Nĩ Ngai.
Kile wanahitaji sasa hivi ni Mungu.
Kĩrĩa marabatara nĩ guoko kwa Jehova.
Kile wanahitaji ni mkono wa Jehova.
Kĩrĩa ũrabatara mũtumia ũyũ nĩ guoko kwa Mwathani.
Kile unahitaji ewe mama ni mkono wa Jehova.
We kĩrĩa ũrabatara mũthuri ũyũ we nĩ guoko kwa Mwathani.
Ewe kile unahitaji ni mkono wa Mungu.
Kĩrĩa ũrabatara mama nĩ guoko kwa Jehova,
Kile unahitaji ewe mama ni mkono wa Jehova.
nĩgetha Ngai akũrathime.
Ndio Mungu akubariki.
Bwana apewe sifa. Koguo irimũ ciugaga gũtirĩ Ngai, no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ
Wajinga husema hakuna Mungu, na kuna Mungu juu mbinguni.
ũrĩa ũgarũraga ngoro cia andũ,
Yule hubadilisha nafsi za mwanadamu, ule hutengeneza ile nafsi iliyokauka, hiyo roho ambayo imejishikamana anaibadilisha.
ũrĩa ũgarũraga ngoro icio nyũmũ, ngoro icio nditũ nĩyo ĩkũgarũra. Na ngoro yaku mũthuri guo ndangĩmĩgarũra.
Nakwambia roho yako mmeo hawezi badilisha.
Kĩrĩa ekire nĩ gũkũgarũra nĩgetha ũmũhikĩre.
Kile alifanya tu ni kukubadilisha ukampenda ukaolewa naye.
Kĩrĩa ekire nĩ kũgarũra meciria maku
Alibadilisha tu akili zako
nĩgetha ũmũhikĩre.
ndio ukaweze kumuoa.
No ũhoro wa kũgarũra ngoro nĩ Ngai ũgarũraga.
Lakini jinsi ya kubadilisha nafsi ni Mungu mwenyewe.
Ũrĩa ũĩ kũgarũra meciria na mũtũrĩre nĩ Ngai.
Ajuaye kubadilisha nafsi na mawazo ni Mungu peke yake.
Mũthuri guo ndangĩhota kũgarũra ngoro yaku.
Mmeo hawezi akamwe kubadilisha nafsi yako.
Mwathani aheo goci. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha Ngai akũgarũre.
Haleluya! Ndio maana tumekuja, ndio Mungu atubadilishe.
Maũndũ macio ũreciria rĩ, reke mambe makinye mũico.
Mambo unayoyafikiria ndio yafike mwisho,
Wambe ũtwarithie mũico ũcio, wambe woe Ngai atuĩke kĩambĩrĩria harĩ we.
ndio mpate Yesu awe mwanzo wako, ndio mashida na matatizo iliyo nayo yakwishe,
Nayo mĩnyamaro yambe ĩthire mĩnyamaro, nĩ tondũ caitani ahũthagĩra kaũndũ kanini tu.
kwa sababu shetani hutumia tu kitu kidogo.
Ũhoro wa kũũraga nĩ wake,
Roho ya kuua ni yake, kuharibu ni kazi ya shetani.
na gũthũkangia ũcio nĩ wĩra wake. Atigagĩrĩra nĩ athũkia nĩgetha akũũrage.
Huwa anaharibu ndiyo akuue,
Atigagĩrĩra nĩ oha meciria maku,
huwa funga akili zako,
akahinga nginya irathimo ciaku.
huficha hata baraka zako.
Kwĩ mũndũ waciarĩtwo wĩ mũndũ gĩtonga,
Ulikuwa umezaliwa wewe tajiri, lakini hali ilibadilishwa na shetani.
ũgakoraga ũtũraga na thĩna.
Siku hizi wewe maskini peke yake.
Kenginyie hau.
Wacha afikishe hapo.
Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega.
Haleluya, barikiwa, utendewe mema.
God bless you.
Haleluya.
Kanitha nĩ wĩtagwo God's Remnant.
Anasema mahali anahudumu ni mabaki ya Mungu, kanisa la mabaki ya Mungu.
Apige Yesu makofi mazuri.
Haleluya, amen.
Haleluya. Ĩ kanitha wa matigari ma Mwathani.
Hau ũguo mabaki ya Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ũkoragwo harĩa mwena wa harĩa Mount heka petrol station hau,
Wako karibu na petrol station, karibu pale Mombi.
harĩa thukuru hau ĩtagwo Kings Hill.
Hau ũguo he thukuru mũthemba ũcio.
Kings Hill mwena ũyũ guoko gũkũ gwaku kwa ũrĩo ũthiĩte toraikũrũka na kũu ũgĩthiĩ
Ehe. Hapo tu Kings whatever, hapo ndio wako kwa hiyo shule na wanaabudu Mungu mahali pale.
Mwathani aheo goci.
Haleluya.
Ũngĩkĩigua nĩ ũkĩnogete ũgakĩnogera nyũmba rĩ,
Ukiwa unajihisi umechoka kukaa kwa nyumba
na ndũrĩ handũ ũthiaga kanitha rĩ, ũrĩa ũkĩrĩ mũkaribishe,
na uendi kanisa popote, umekaribishwa mahali pale, umekaribishwa sana mahali pale.
kũu ũkĩrĩ mũkaribishe. Mwathani aheo goci.
Haleluya.
Kũu ndakwĩte
Ameamua kuita tu.
ũka tu tũgoce Mwathani.
Ehe, kama unaona huwezi ingia hapa karibu, si hata pale kuna kwingine, usikae ndani.
Gũtirĩ. Yes, no ũkiuge ndũĩ, no ũkiuge atĩrĩrĩ, nyeki ya nja ndĩkũrĩka,
Unaweza sema nyasi ya nje hailiki, basi umealikwa mahali pengine kwa jina.
ũkĩrĩ mwĩte. Mwathani aheo goci.